Nikakuoneshe bearish candle kwenye nani yetu ya kawaida huku kwenye MT4 hii application. Ukiingia utaklik hapa ili uingie kwenye chart, utaikuza chart yako. Naenda kukuonesha bearish engulfing pattern. Hapa hapa tunakuja hapa tuna bearish engulfing pattern, na ndio maana market iliporomoka na ilitokea kwenye upande mzuri sana hapo wa nani wa resistance, japo sijauchora ila utaelewa. Hapa nataka nikakuonesha, naenda kuchukua nani mstatili, nachukua mstatili huku chini huko eti rectangle, nataka nikuoneshe. Kwa hiyo hapa hii hapa ni nini? Hii hapa ni bearish, kwa sababu ukiangalia hii candle hapa nyingine ya kijani, hii candle ya kijani ni nini? Ni ndogo, alafu hii nyekundu ni kubwa. Umeona? Kwa hapo tunasema ni nini? Tunasema ni nani? Ni bearish. Kwa sababu gani? Hii ya kijani ni ndogo, alafu hii hapa ni nani? Ni kubwa. Kwa hiyo sasa wewe entry yako ilikuwa inabidi uje uingilie hapa. Hapa. Umeona? Hapa ni kwa sehemu nzuri sana kuja kuingilia kwenye hii market hapa. Ikishavuka hizi price hapa nyuma hapa hapa hapa. Ikimuka hapa ikishavuka ikavunja hizi. Kwa sababu hapa inaweza isivunje. Kwa sababu ikivunja hapa japo signal ishatokea, lakini tuna kitu kinaitwa subira sana kwenye forex. Kwa hiyo ilivyovunja ilibidi uje uingilie hapa una sell. Kwa hiyo unge sell afu take profit ilikuwa ya uchukulia hapa chini. Kwa hiyo ni pips nyingi sana hapo na ni pesa ndefu.